Katika juhudi ambazo tunazifanya ni kumkomboa mwanamke ambaye ameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Mhm.
Lakini si tu kumkomboa, lakini pia wale ambao wako timamu au ambao hawajaingia kwenye uraibu, basi kuwaendeleza waweze kusimama imara, wasiweze kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Mm.
Dawa za kulevya zipo aina nyingi, mwenzangu atakuja kuzielezea hapo baadaye kidogo, lakini lengo letu kubwa hasa kwenye upande wa wanawake, kwanza ni kuimarisha huduma ambazo zinatolewa katika kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya, lakini kusimama pamoja kwa karibu zaidi kupitia asasi za kiraia ambazo tunafanya nao kazi, zenyewe zinaenda moja kwa moja kwenye jamii na kuwaibua wale waraibu wa dawa za kulevya ambao ni active sasa, active users, kuachana na matumizi na kuingia kwenye tiba.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo basi, hizi asasi zinaenda moja kwa moja kupitia wale waraibu ambao walishatumia dawa za kulevya na sasa hivi wameacha, ili kuweza kuwashawishi wale ambao wanatumia waingie kwenye huduma za tiba. Sasa na hapo wanawake pia wanakuwa kwenye hilo kundi ambalo la kuwaibua na kuwapeleka kwenye tiba.
Mm.
Tumekuwa tukipata changamoto nyingi za kuwapata wanawake waraibu kuwaingiza kwenye tiba.
Mm.
Lakini tunafanya mikakati mbalimbali, mbinu mbalimbali za kuweza kuwaibua wanawake wengi zaidi. Kwa sababu ukiangalia wanawake ambao wako kwenye huduma za tiba au huduma za utengamao ni wachache kuliko wanaume. Ukilinganisha wanawake na wanaume ambao wameshaingia kwenye tiba na huduma za utengamao, wanawake bado namba ni ndogo.
Mhm.
Lakini ile ni kwa sababu pia inaletwa na vitu vingi, ikiwemo kunyanyapaliwa. Mwanamke anaonekana ni mtu ambaye hatakiwi kuingia kwenye dawa za kulevya, lakini hatuwezi kukimbia hilo swala kwamba wapo ambao wameshaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Mm.
Kwa kuwanyanyapaa, ile kuwaweka alama kwamba yule anatumia dawa za kulevya, inamfanya mwanamke asiweze kujitokeza na kwenda kwenye huduma za tiba.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu na asasi za kiraia na tunaibua mbinu mbalimbali hata za kuwatembelea majumbani, za kwenda kwenye maeneo ya starehe ambazo ni maeneo ya usiku, asasi za kiraia zinafanya hivyo ili kwenda tu kuwashawishi na kuwatoa kwenye ile dimbwi la dawa za kulevya na kuwaingiza kwenye huduma za tiba na utengamao. Kwa hiyo tunafanya hizo juhudi nyingi, na kwa kanda ya kaskazini tunaweza kusema kwamba tumepiga hatua kubwa, lakini hiyo hatua hatuwezi kusema tumepiga wenyewe bila hizi asasi za kiraia na wadau wengine mbalimbali ambao wamekuwa wakitusupport katika kuwaibua waraibu kutoka kwenye dimbwi la dawa za kulevya na kuwaleta kwenye huduma za tiba na huduma za utengamao. Lakini nikiongelea kwa kanda ya kaskazini naweza nikasema tumepiga hatua kwa sababu gani? Kupitia asasi zetu za kiraia tunafanya nazo kazi kwa karibu sana, na hata activities zao ambazo wanaenda kuzifanya kwenye community tunakuwa nao karibu. Kwenye swala la kuwaibua waraibu wanawake kwenye jamii, kuwatoa kwenye dimbwi la dawa za kulevya kuwaingiza kwenye huduma, asasi za kiraia zinatumia wale waraibu ambao walishapitia hiyo safari ya uraibu na sasa hivi wameacha, wanatoa huduma kwa waraibu wengine. Kwa wale wale wanawake wanajua nani bado anatumia, kwa sababu walikuwa wanatumia nao.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi wao kutoka na kwenda kufanya nini? Kwenda kuwaibua, kuwaleta kwenye huduma.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni mbinu mojawapo ambayo inatumika. Lakini pia mbinu nyingine ni kupitia, kuna kitu wanakiita activity inaitwa moonlight. Wanaenda usiku, wanatembea usiku, na saa nyingine tunaungana nao kwa pamoja kwenda kwenye vijiwe vile ambavyo usiku vinakuwa active.
Mhm.
Inawezekana zikawa ni sehemu za starehe au sehemu nyingine tu ambazo wao wanaona wakikutana wanakuwa free katika kutumia dawa za kulevya.
Mhm.
Kwa ile nayo ni mbinu, ile ni nayo ni mbinu nyingine ambayo inatumika na asasi za kiraia pamoja na sisi kama watumishi wa kanda ya kaskazini kwenda kwa pamoja katika kuwaibua hawa waraibu.
Mm.
Lakini pia kuna wale wazazi walezi ambao wanapita kwenye wanakutana kwenye vikundi mbalimbali. Wale wanaweza wakafahamu nani kule nyumbani anatumia dawa za kulevya. Kwa wale ni mabalozi wetu sisi kwa kutuambia kwamba jamani fulani anatumia dawa za kulevya. Niko naye jirani au ni ndugu yangu au ni rafiki.
Mhm. Mm.
Ndio mbinu ambazo asasi za kiraia inatumia katika kuwaibua waraibu wa dawa za kulevya hasa wanawake. Na pia tunaendelea kupokea taarifa mbalimbali kupitia namba yetu 119, kwa sababu ndio namba rasmi ambayo tunaitumia kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika kupokea taarifa, lakini pia kutoa taarifa sahihi juu ya tatizo la dawa za kulevya.
Ndio.
Inawezekana kuna mwananchi au mwanajamii yote anataka kujua kwamba labda sober house kwa mkoa labda wa Manyara naipata wapi? Nina mraibu ambaye nataka nimpeleke, basi anapata taarifa sahihi na kuunganishwa na ile sober house au nyumba ya upataji nafuu iliyoko lile eneo.
Mhm.
Unajua, kwenye mafanikio unaweza ukayapima kwa njia nyingi, lakini Ile tu kwamba ujumbe umefika mahali fulani pia ni mafanikio, kwa sababu mmechukua juhudi ya kutafuta namna gani ya kufikisha ujumbe kwenye lile eneo. Labda vikundi vya wanawake ambavyo vinafanya shughuli zao za ujasiriamali. Tukifika pale tukitoa elimu, wale wale tunaweza ile ile ni sehemu ya sisi kutoa elimu, lakini pia ni sisi kupata taarifa kwamba jamani, tunao waraibu kule majumbani kwetu, basi sisi na sisi moja kwa moja tunaenda na asasi za kiraia waende kuwaibua wale waraibu. Lakini pia juhudi nyingine ambazo zinafanyika ni kutoa elimu sehemu mbalimbali, kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na kwenye jamii kwa ujumla. Hii tunafanya sisi wenyewe kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini, lakini pia kupitia asasi zetu za kiraia, maana wana jukumu la kutuletea taarifa kila mwaka, wamefikia watu wangapi, watu wa marika gani. Na wenyewe wanatoa hii elimu kupitia muongozo wa utoaji elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya. Kwa kila kitu tunacho ni kwamba, na hizi asasi zetu za kiraia ni zinafanya kazi kama mabalozi wetu, kwa sababu sisi kama maafisa hatuwezi kufanya yale majukumu ya kwenda moja kwa moja kwenye community, kwa sababu kwanza hatuwezi kufikia ile namba ambayo asasi ingezifikia. Kwa hiyo asasi ni kama njia ya sisi kupata mafanikio makubwa kupitia wao. Kwanza yule anayetumia wakati labda ananyonyesha, ni zina athari kwa yule mtoto ambaye anamnyonyesha, lakini pia kwa wale ambao ni wajawazito pia zina athari kwa yule mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo unaweza ukaona mtoto anaweza akazaliwa lakini anakuwa na zile ana dalili ambazo haziko sawa kama watoto wengine. Inaonyesha kwamba inawezekana amesha wakati mzazi wake anatumia na yeye kule anapata, kwa hiyo ametoka sasa anaona kiko wapi kile ambacho kilikuwa kinanifanya labda natulia kule tumboni au vitu kama hivyo. Kwa hiyo akitoka anaweza akawa ni mtoto msumbufu sana, analia sana, lakini ni kwa sababu yule mzazi alikuwa anatumia dawa za kulevya. Lakini pia kwenye hili tunasisitiza sana wanawake, wao wanaangaliwa sana kwenye familia zetu. Yaani mzazi mwanamke ni kama vile ni kama nguzo, japo wanasema mwanaume ndio kichwa, lakini mzazi wa kike au mlezi wa kike kwenye familia ana jukumu kubwa sana na anaangaliwa na wale ambao anawalea. Akienda akikengeuka, akienda vinginevyo, wale wote wanamfuata nyuma, kwa sababu yeye anaspendi muda mrefu pale nyumbani kuangalia watoto, yeye ndo ambaye anakuwa karibu sana na watoto. Kama umeshagundua kwamba mzazi mwanaume akija anaanza watoto wako leo wamefanya nini? Hivyo anaulizwa mzazi mwanamke, kwa sababu anaspendi muda mrefu sana pale. Akiwa mfano mbaya, inamaanisha wale watoto nao wanakuwa mfano mbaya kwenye jamii. Na ndio maana tunasisitiza sana wazazi, walezi wasimame kwenye mstari ambao ni bora, ili hawa wanaowalea wasiweze kuingia kwenye vitu vingine ikiwemo kama matumizi ya dawa za kulevya. Kama nilivyokuambia awali, tunafanya kazi na asasi za kiraia na zenyewe ndio zinazojua vilinge au vijiwe vyote ambavyo vinaweza tukapata waraibu wa dawa za kulevya. Sehemu kama saluni naweza nikaisema, especially hizi saluni za kiume ambazo zinakuwa na wanawake ambao wanafanya pia kazi mle ndani. Kuna nyingine ambazo haziko kwenye maadili ambayo ni mazuri, kwa ni lazima yule mwanamke ambaye anafanya kazi kwenye ile saluni atumie kilevi ili aweze kupata nguvu. Kama alivyosema Angela hapo, alikuwa hawezi kufanya activities zake nyingine bila kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo inawezekana kabisa, japo hatuwezi kusema kwamba ni zote, inawezekana kabisa katika ile kuondoa aibu ya kufanya vitu vingine, basi ni lazima wajiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia ukiacha saluni na sehemu nyingine, vyuoni pia, unajua vitu kama labda vilevi kama shisha, watoto wa kike ambao wako vyuoni wanaona kama ndo kitu ambacho kina trend sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima nitumie shisha ili nionekane na mimi mwanamke ambaye naenda na wakati, bila kujua kwamba matumizi ya shisha yanaweza yakachepushwa ikawekwa dawa za kulevya, kwa sababu shisha ni tumbaku. Shisha yenyewe ni kile kifaa ambacho cha kutumia ile tumbaku. Kwa maana hiyo basi wengine wanaona kwamba shisha ya sehemu fulani ni nzuri zaidi kuliko shisha ya sehemu fulani. Kwa nini? Hajui kwamba ile shisha inawekwa vitu vingine ambavyo sivyo vinavyotakiwa kuwekwa mle ndani. Shisha nyingine zinawekwa zinachepushwa na kuwekwa dawa za kulevya. Unashangaa unapenda shisha sehemu fulani bila kujua, baadaye unakuwa sasa mraibu. Kama alivyosema Angela hapo, alikuwa hajui kama heroin ingeweza kumuingiza mahali pabaya zaidi. Kwa ndio hivyo hivyo uraibu unapoanzia. Matumizi madogo madogo madogo, baadaye yanaendea makubwa mpaka unafikia kwenye kujidunga sindano. Lakini kwa kanda kaskazini tunafanya juhudi kubwa sana katika kuepusha matumizi ya kuchepusha shisha, kwa sababu tunakuja na operation ambazo zitaweza kufanya zile sehemu za starehe ambazo zinafanya biashara ya shisha waweze kutambua kwamba tupo, kwanza mamlaka wajue sisi kazi yetu ni nini, lakini pia wawe aware kwamba Zile shisha ambazo zile huduma ya shisha ambayo wanaitoa kwenye maeneo ya starehe iwe ni kweli inatakiwa iwe ile ambayo inatakiwa iwe. Tukikuta vinginevyo, basi watakuwa wameingia kwenye mikono ya sheria. Tunaisisitiza jamii kwanza wasiwanyanyapae waraibu wa dawa za kulevya, kwa sababu kwenye kuwanyanyapaa kutawafanya waendelee kutumia dawa za kulevya. Lakini pia wanawake tunawasihi wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Wao tunawategemea kwenye jamii kama mfano katika wale ambao wanawalea, basi ambako wataingia kwenye matumizi tutakuwa tumepoteza kizazi chetu.